Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU mkoa wa Dodoma inaendelea na utekelezaji wa majukumu yake, na leo tunawapatia taarifa ya fedha na mali ambazo tumeziokoa na tunazirejesha kwa wananchi wanyonge. Mtakumbuka kwamba mwezi uliopita, mwezi Januari mwaka huu, tuliwaita tukawatangazia kwamba tunafanya uchunguzi dhidi ya kampuni ya Geneva Credit Shop ya mjini Kondoa, kampuni ambayo inajishughulisha na biashara ya ukopeshaji wa fedha, kwamba tulikuwa tumeshapokea malalamiko ya wananchi wengi wakilalamika kwamba walikuwa wamepewa mikopo umiza, kwamba mikopo walikuwa wamepewa ilikuwa haijafuata taratibu. Sasa uchunguzi wetu ambao tuliuanzisha kipindi kile kama tulivyowaambia, umefanikiwa kubaini mambo kadhaa, kwamba ni kweli kampuni hiyo ilikuwa inafanya biashara hiyo na kwamba kampuni hiyo ilikuwa haifuati taratibu za nchi katika biashara ya ukopeshaji. Na jambo mojawapo ambalo tunalifanyia kazi na tunaendelea nalo kwa kushirikiana na mamlaka ya mapato ni kuona kwamba ni kiasi gani ambacho kampuni hiyo inapaswa ilipe kama kodi, kwa sababu kodi ilikuwa ya serikali ilikuwa hailipwi. Lakini tumeweza kubaini kwamba katika wananchi walalamikaji ambao wengi wao ni walimu wastaafu 17 walikuwa wamepewa mikopo na wakarudisha hela nyingi zaidi kwa kiasi cha shilingi milioni 176,565,000, na mmoja wao vile vile alichukuliwa nyumba yake. Kwa hiyo leo tumeweza kurejesha kiasi hicho cha fedha shilingi milioni 176,565,000 pamoja na nyumba hiyo iliyopo kiwanja namba 115 Kitalu C eneo la Ndachi East hapa jijini Dodoma. Tumebaini kwamba katika uchunguzi wetu kwamba mmiliki wa kampuni hii Bwana Abubakari Idi Kinyuma maarufu kama Abubakari Mapesa amekuwa na tabia ya kuwakopesha watumishi wa umma ambao wengi ni wale ambao wanakaribia kustaafu. Anawapa hela kidogo, lakini anachukua kadi zao za benki anazishikilia. Baada ya muda wakishapata mafao yao, anaenda anachukua fedha nyingi sana kwa riba kubwa sana, hadi tumeona inafika mpaka 10,000. Imagine riba inafika mpaka 10,000. Mfano, tuna mwalimu mmoja mstaafu hapa alikopesha shilingi 350,000, lakini pamoja na kurejesha shilingi milioni 4,600,000 bado alinyang'anywa nyumba yake yenye thamani ya shilingi milioni 37. Ndio nyumba hiyo ambayo sasa leo tunairejesha kwa mwalimu huyo ambaye tunaye hapa, Bwana Juma Saidi Kodi. Pamoja naye wenzake 17 vile vile nao watapata fedha zao, ambapo ni kiasi tofauti tofauti. Wapo ambao watapata shilingi milioni 27,488,000, wako ambao watapata milioni 23,800,000, yuko ambaye atapata milioni 23,400,000, yuko ambaye atapata milioni 16,800,000 na kadhalika mpaka ifike hiyo milioni 176. Pamoja na hivyo, bado tunaendelea na tumebaini kwamba kuna wananchi wengine wanyonge 22 ambao wanastahili kulipwa shilingi milioni 184,586,000 kutoka kwa bwana huyu Mapesa. Na yeye tumemwelekeza, tunaendelea kufuatilia ili fedha hizi nazo zirejee kwa wananchi hawa. Tunawasihi sana wakopeshaji wa fedha mkoani Dodoma kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za nchi na kuacha tabia ya kuwatoza wananchi riba umiza au mikopo umiza. Aidha, tunawakumbusha wananchi wa mkoa wetu kujihadhari na mikopo umiza na kamwe wasikubali kukabidhi kadi zao za benki kwa mtu yeyote. Sasa tufanye utaratibu wa kuwakabidhi. Tunaanza na bwana Kodi. Sawa. Bwana Kodi ndo ambaye atapewa na anapata na nyumba yake. Juma Bura Hindo, yeye tunampatia shilingi milioni 27,488,000. Milioni 27,488,000. Mzee Hindo. Basi pokea. Mwahu anapatiwa milioni 23,800,000. Halima Ali Tarimo, yeye ni milioni 14,150,000. Mama unapata milioni 14,150,000. Na mimi wewe ulikuwa umeshasahau kabisa kama una hela hiyo, eh? Ni haki yako. Inarudi mama. Serikali yako inafanya kazi.
Mwache tu na Severin Joseph Paul. Karibu sana. Shukuru. Wengi wao ni wakazi wa Kondoa.
Juma Saidi Kodi, mwalimu mstaafu Kondoa. Ndugu TAKUKURU, ndugu waandishi wa habari mliohudhuria, jamani, asanteni sana kwa niaba ya familia yangu binafsi na majirani na ndugu, inawashukuruni sana TAKUKURU kwa kutusaidia, na hasa hasa si wanyonge. Tunawashukuruni na muendelee, kwa sababu bado watu ni wengi wanaumizwa. Nawashukuruni sana TAKUKURU, tusaidieni wanyonge, tupo wengi, wanalia watu wanalia, tusalimieni, fikisheni salamu zetu kwa Rais Magufuli. Tunamshukuru yeye pamoja na nyinyi, asanteni.
Naitwa Mwalimu Halima Ali Tarimo. Nawashukuruni sana TAKUKURU, watu wa taarifa, eti watu watoa taarifa, pamoja na rais wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa kututhamini na kutuona sisi na kututetea sisi wanyonge. Bila ya yeye tusingeweza kupata hizi hela. Kwa hiyo namshukuru na ninamtakia maisha marefu na aendelee kutetea wanyonge wengine. Kwa hiyo namtakia kazi njema na mafanikio mema katika kazi yake. Asanteni.
Naitwa Juma Bura Hindo, ni mwalimu mstaafu. Mimi naishukuru TAKUKURU kwa kuifanya hii kazi. Bila TAKUKURU sisi hii haki hatungepewa. Lingine, bado huyu ndugu yetu anazidi kuwaumiza wanyonge. Mimi nikiwa kazini mwaka 2014 nilikopa shilingi 200,000. Lakini baada ya kustaafu 2014, ilipofika tarehe 1 mwezi wa tarehe 7 mwezi wa kwanza 2017, ndugu Abubakar alikuja na migambo wake wawili, walileta bili ya shilingi milioni 30. Hatima yake mimi sikuwa na pesa mkononi, pesa zangu zilikuwa benki. Alinisukasuka na migambo wake kiasi kwamba wale migambo walitaka kunipiga. Nikaahidi kwenda kutoa hela benki shilingi milioni 16, alafu nilikuwa na trekta nikaiuza kwa shilingi milioni 14, jumla zikawa shilingi milioni 30. Nafikiri nitakuwa nimeishia hapo. Nashukuru sana.